Tumependelea tuiondoe timu sasa hapa baada ya kupata masiku kadhaa hapa, takriban wiki moja hapa Marrakesh. Tumeona tuirudishe timu Dar es Salaam na ikapata siku kadhaa za mwisho kuelekea wiki ya Mwananchi, lakini pia kwa maandalizi ya mechi yetu ya kwanza ya Champions League ya tarehe 12. Kunao baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye national team zao ambao pia ni challenge nyingine vya nchi zao kama Uganda, Khalid Aucho ameitwa, tunaye Mukoko ameitwa, tunao goalkeeper Diarra pia ameitwa na national team ya Mali ambayo pia inawahitaji wachezaji yao kuwahi mapema kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza kusema safari yetu ilikuwa ni ya mafanikio makubwa. Tumepata nafasi nzuri ya kutrain kwenye facilities za kisasa na pia kupata nafasi ya wachezaji kwa pamoja, lakini sasa tunaanza kurudi na kutokana na availability ya flight kutakuwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo linaondoka leo na kufika kesho siku ya Jumanne Dar es Salaam, lakini pia kutakuwa kuna group nyingine ambayo litakuja baadaye. Kwa hivyo naweza kusema tutashuka hapo kesho Dar es Salaam kupitia Dubai na Fly Emirates majira ya saa 7 za mchana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Katika hali ya kawaida quality ya wachezaji ambao tumewasajili na wachezaji ambao wamesha prove kwenye mazingira yao waliotoka, kwa kweli naweza kusema kuna improvement kubwa sana ya kikosi ambacho tumekuwa tukikijenga, na improvement hiyo tulishaiahidi toka mwanzo ya kwamba katika yale maeneo yatakayokuwa na udhaifu tutakuwa tunaongezea nguvu. Ukiangalia kwenye upande wa goalkeeping, nafikiri wewe mwenyewe umeshuhudia quality ya Diarra, is an outstanding goalkeeper, na walimu wamefurahia sana usajili huo, na pia kumwona mchezaji akiwa kwenye good shape, lakini pia the likes of Juma Shabani, mchezaji kama Yannick Bangala, au ni quality ya Champions League kabisa, na wote tunafahamu contribution yao kwenye vilabu vyao walipokuwa huko, especially pia kwenye mashindano ya kimataifa na timu zao za taifa. Ukija kwenye wachezaji kwa mfano striking role ya kina